Naam, swali la pili nasema mume mshirikina na hatekelezi majukumu yake yote kwa mke wake, na mke amevumilia sana lakini ameachika, amechoka, samahani, amechoka. Je, ana haki ya kudai talaka? Jawabu kwamba kwanza huu ushirikina kuna aina mbili. Ikiwa ni ushirikina kwa maana anamtoa katika dini, kwa maana kwamba haamini Mungu kabisa, huyu tangu zamani si mume wake, haifai kukaa naye, ni haramu na ndoa ni batili tangu mwanzo. Ikiwa haamini dini ya Uislamu yani, au haamini chochote katika yale mambo ambayo kwamba ni lazima kwamba ayaamini, huyu si Muislamu. Lakini mshirikina anaamini kila kitu, lakini anakwenda kufanya mambo ya ushirikina, kurogaroga, kufanya budu mashetani, kitu gani, kufanya yani kushirikiana na mashetani katika mambo kama uchawi, lakini huko anaamini Mungu, kila kitu anakiamini kama ni kweli. Huyu si kwamba katika tabani kwa mashetani anawaabudu, kwa maana anawaabudu itakuwa katoka katika Uislamu, lakini kama vile kuna watu wanakwenda kuombaomba kwamba ni anaamini yeye kwamba Mungu yupo na ndo anatoa riziki, anaamini, lakini anakuwa na fikra hizo shetani hizi, na huyu si kwamba ndoa haikuthibiti, lakini tayari ikiwa imethibiti anafanya kazi hizo, basi unayo haki ya kudai talaka kwa hali yote, hata ikiwa majukumu yake mengine anatimiza. Halikadhalika ikiwa si mshirikina lakini majukumu hatimizi ambayo kwamba ni ya lazima, halikadhalika mke anayo haki ya kudai talaka. Kwa mukhtasar kabisa ni kwamba mke anayo haki ya kudai talaka kwa mambo haya: mume hamtimizii mahitaji yake, chakula, kivazi, makazi, tendo la ndoa, hamtimizii, anayo haki ya kudai talaka. Mume anafanya dhambi yote kubwa, yoyote ile kubwa, kuacha wajibu wa lazima au kufanya jambo ambalo kwamba ni haramu kubwa na hataki kutubia, mke anaweza kudai talaka. Kwa hivyo ni hivyo, wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.